Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
James, zungumzia pia kuhusiana na Simba Sports ambao na wao ni wawakilishi wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na watacheza mchezo dhidi ya Wydad Casablanca ambaye kwenye mashindano haya hajafanya vizuri. Michezo miwili ya mwanzo amepoteza yote. Mchezo utakuwa namna gani na kwa namna kikosi cha Simba kilivyo kwa sasa, mashabiki wamekuwa wakilalamika performance yake uwanjani, watu wamekuwa hawaridhishwi nayo. Unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Ni mchezo mgumu, ni mchezo mwingine mgumu kwa sababu unaangalia hali ya timu zote mbili. Simba wana sare mbili kwenye michezo miwili waliocheza, lakini Wydad umepoteza michezo yote miwili. Na kwa kukumbushia tu, Wydad ni timu ambayo labda karakta yake inajinasibisha ni timu ambayo ni mtu ambaye ni title contender, na tumeona baada ya kupoteza hiyo michezo mitatu mfululizo hapa mambo upande wao hayakuwa mazuri mpaka hapo jana ile pressure imekuwa kubwa, wameshinda mchezo wao uliopita, so inaweza ikawa inawaongezea morali kuelekea kwenye mchezo wa Simba. Lakini na Simba pia tumeona vitu positive baadhi kwenye mechi ambayo walicheza dhidi ya Jwaneng kule, na mwalimu amepata tena muda mwingine, wiki nyingine ya kukaa na wachezaji, though sio kwa kiwango kikubwa, na uwezi kumjaji kwamba atabadilisha vitu, lakini kuna utofauti wa kile ambacho kilionekana positive kwenye mchezo wa kwanza alivyokuwa na timu kule Jwaneng, na baada ya kuwa ametrain na timu labda kwa siku tatu au mbili, kwa hizi siku ngapi atakuwa labda amewaelewa zaidi wachezaji, atakuwa ameenda deep zaidi kwa kutazama details, lakini pia yeye anafahamu aina ya timu ambayo anaenda kukutana nayo, ni timu ambayo ni timu ya namna gani na imekuwa ikipambana kutafuta nini. Hiyo ni faida nyingine kuwa na mwalimu ambaye anaifahamu vizuri ligi ambayo anacheza Wydad na kumfahamu vizuri Wydad Casablanca. Lakini hauwezi kuwa mchezo mwepesi kwa sababu hata Wydad pia anaweza akawa anataka kumchukulia Simba kama ndio sehemu yake ya kuinuka, sehemu yake ya kurejesha malengo na hali yake ya kwenda kupambana kwa ajili ya kuvuka hivi. Wakati huo Simba naye anaamini kwamba kama aliweza kupoteza mbele ya Jwaneng, akapoteza mbele ya ASEC, pia na yeye anaweza pia akamfunga. Kwa hiyo ndio ugumu wa mchezo huko hapo. Issue inabaki kwa Adili Ramzi na Sabe Benchikha, wao namna ambavyo watakuwa wameandaa vizuri mbinu zao na kuhakikisha wachezaji wanaenda kuzitafsiri uwanjani vipasavyo. Lakini kwa yule ambaye atakuwa tu yuko neutral anataka kwenda kuangalia mchezo, ni mchezo mwingine mzuri. Sidhani kama kuna timu ambayo itakuwa inataka kubaki zaidi nyuma. Kila mtu atakuwa anajaribu kutaka kwenda kucapitalize kwenye matumizi, hususan Wydad. Naamini kabisa watataka kwenda kumshambulia sana Simba, na Simba anatakiwa kuchukua tahadhari kwenye hilo, kwa sababu wale washapoteza, hawana cha kupoteza tena. Hii ni mechi ya tatu, inamaanisha kama wakipoteza automatically wanazidi kujiweka kwenye hatua mbaya ya kuondoka. Kwa hili waweze kushinda, inamaanisha ni lazima wakashambulie. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa mwalimu ataenda kufanya setup ya kutaka kuwashambulia sana Simba. So Simba wawe aware na hicho, na naamini mwalimu Benchikha analifahamu hilo.
Unadhani kutakuwa kuna mabadiliko kwenye kikosi kwa namna kubwa, kwa sababu Benchikha amekuja amekuta timu haikuwa inapata matokeo mazuri kwenye michezo ya ligi, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika mchezo wa kwanza walipata sare. Benchikha amepewa mikoba, anaenda kwenye mchezo wa pili dhidi ya Jwaneng Galaxy akatoka na sare. Wachezaji wale aliowatumia, unadhani anaweza kwenda nao wale wa kwanza aliowatumia kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng, au kuna wachezaji wengine wanatoka kupewa nafasi ili waoneshe kitu gani wanacho?
Sidhani kama atakuwa anafanya mabadiliko makubwa. Unajua ni timu ambayo ilikuwa ina struggle. Kwa hiyo kwenye hiyo hiyo ambacho unakipata kwenye kunani, japo yeye kwa kuja kwake kwa baada ya muda kuna vitu atakuwa amevitazama kwa jicho positive na akaamini kwamba anacho hiki. Lakini kikubwa ni ile experience matter. Kuna mabadiliko. Mimi naamini, sitaki kuamini kama lineup ile ambayo ilianza mechi ile itarudi vile vile. Lazima baada ya hizi siku mbili atakuwa amewasoma watu, ameona ile mechi alifanya substitution wakati wameingia wale watu waliotoka sub waliingia na kitu fulani hivi kilikuwa tofauti. Kwa baada ya kuwaona zaidi mazoezini, inawezekana akaona kwamba leo naweza nikawapa hii mechi pia nikaona kitu tofauti zaidi. Kwa hiyo natarajia mabadiliko japo sio makubwa sana, kwa sababu ukitazama kikosi kama kiko limit hivi, wale wenye uwezo wamekuwa wakirotate na hivyo, sio kwamba wengine hawana uwezo, wana uwezo lakini hawakupewa hiyo nafasi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kugain confidence kwenye hizo mechi chache ni ngumu. Hata wakati wanasafiri umeona sura ni zile zile ambazo zimekuwa zikirotate siku zote.
Tulizungumza kwa upande wa Young Africans kuhusiana na safu yao ya ushambuliaji. Turudi kwa upande wa Simba Sports, namna kikosi kizima kilivyo, nadhani BENCHIKHA kwenye dirisha dogo kuna kazi kubwa pia anatakiwa kuifanya.
Ukisema kazi kubwa pia unatakiwa kuifanya kwa dirisha dogo, ni labda kama hao watu wanakuwa available, yani unaenda kutafuta wapi na unampata nani? Though watu wanapatikana, kama tu unaweza ukaenda kushawishi, hebu ukafungua pochi ununue, lakini kama nguvu inakuwa ni kwa kiwango kidogo, beta tu ni hata Simba ni timu bora ambayo mwalimu atahitaji muda akae na watu awaangalie kwanza kwa kiwango kwa ndani zaidi ili aone hivi. Unajua, unaweza ukawa unataka kulaumu wakati timu haina morali, timu haina hivi, labda mbinu. Hata yeye mwenyewe sidhani kama atakuwa ameona kwamba mtu amefeli kwenye mbinu zake kwa kukaa na Simba wiki moja na nusu. Lazima atakuwa ameona vitu positive, lakini vile vile lazima ana fikra ya kile anachokiamini, na kuna sehemu labda alishawahi kumuona mchezaji au kuna aina ya wachezaji ambao anawataka kwenye mind yake. Akafika Simba labda akaona hawapo, atajaribu kushauri, lakini sidhani kama kutakuwa na mabadiliko makubwa, kwa sababu hata mabadiliko makubwa ukitaka kuyafanya inamaanisha lazima ufanye replacement. Je, hizo replacement zipo? Kwa sababu dirisha dogo ni ngumu kumkuta free player, na ukimkuta free player ndo huyo tunaitumia historia yake.
Ana miezi 6 hajacheza.
Yeah. Tunatumia historia yake, aliwahi kuwa sehemu fulani mzuri, aliwahi kuwa wapi mzuri, lakini direct kumkuta mtu anamaliza mkataba mwezi wa 6 anakuja kwako akiwa kwenye kiwango bora ni ngumu.
Mimi nikushukuru sana James.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nilikuwa na James Samuel tukipiga story mbili tatu kuelekea michezo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo Young Africans pamoja na Simba wanakwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye mataifa mengine. Young Africans akiwa Ghana, Simba Sports akiwa na timu ya Wydad Casablanca. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, unaweza kaniita professional player. Nyuma ya kamera ni Hatibu Mgeja, amenifanya mimi na James pamoja na sauti zetu tumeweza kuzisikiliza kwa uzuri zaidi. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, kisiasa pamoja na taarifa mbalimbali za kijamii.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.